Nipende kuchukua nafasi hii kubwa na nzuri na muhimu kumshukuru Mungu. Najua ni neema, sio rahisi, ni neema. Namshukuru Mungu. Nikisema hivi namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, ni neema, haikuwa rahisi. From beginning nikiwa binti mdogo nilikuwa naambia Mungu, nipe mume yule wa kwako ambaye umenikusudia wewe. Najua changamoto zilikuwa nyingi, watu wanakuja wengi, lakini Mungu akaniambia vumilia mwanangu, vumilia binti yangu, kuna wa kwako yupo anakuja. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Najua wadada wengi walikuwepo, najua wazuri wengi kwa nafasi yake ambao yupo walikuwepo, lakini Mungu akasema Debora, Yohana ni wa kwako. Na namshukuru Mungu kwa kweli amenipa mume mzuri, mtarajiwa, mume wangu mtarajiwa, amenipa mume mzuri. Sio kwamba namsifia, lakini namuomba Mungu aendelee kuwa hivi hivi milele. Amenipa mume ambaye ananifanya kila siku nijione nakuwa, nasogea hatua nyingine kiakili, kimitazamo, kihuduma, kwenye utumishi wangu, kwenye maisha yangu. Ni mume ambaye Mungu amenikusudia. Namshukuru Mungu sana na namwomba Mungu ukawe mume bora wa maisha yangu, ukawe baba wa watoto wangu kwenye familia tunaenda kuianzisha. Ukazidi kuwa mwelevu, una hekima nyingi na maarifa, uvumilivu, kuelewana na kusikilizana. Unavyonifundisha kila siku, ukawe mume bora hivi hivi unavyonifundisha, unanibariki. Mungu akubariki sana, nakupenda sana mume wangu. Mume wangu mtarajiwa anaitwa Yohana Charles Kayola. I mean Engineer Yohana Charles Kayola. Namfurahia Mungu.
MC Kato Kisha baby.